Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya leo. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, tunaendelea na novena ya Roho Mtakatifu ambapo tunaomba paji la nguvu. Tafakari yako imeletwa kwako nami Shemas Cosmas Kangwele ambaye ninafanya utume katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu alisali akisema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatukuza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana mpotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu huu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika Injili ambayo tumeisikia hivi punde, tunaalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa na umoja na kurudi kwa Baba kama Kristo alivyokuwa na umoja pamoja na Baba. Katika Injili hii ya Yohane, hii sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19, tunaalikwa daima tuwe na umoja kati yetu, tuwe na umoja katika familia yetu, katika jumuiya zetu na katika sehemu zetu za kazi. Bila kuwa na umoja, vitu vinaenda tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna mithali inasema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na katika ile aya ya 15 Yesu Kristo anatualika katika kutekeleza lile jukumu ambalo yeye alitumwa pamoja na Baba, ili waweze kuwa na furaha watu wote hapa duniani kwa kukaa ndani ya Kristo. Nasi tukiweza kukaa ndani yake kweli, tutaleta furaha katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika sehemu zetu za kazi na hata sehemu nyinginezo ambazo daima huwa tunatembea. Katika hilo ninawaalika ndugu zangu, tusimame katika umoja na tuwe daima na furaha ya Kristo mfufuka, ambaye anatueleza katika maneno haya, anasema ya kwamba mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Tukiwa pamoja na Kristo tutalindwa kama Kristo anavyosema na yule mwovu, na tutakuwa tunaepukana na mambo ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume, tunaalikwa kuwa watu ambao tunalichunga kundi ambalo tumekabidhiwa, kama Paulo anapoaga wale wazee huko Efeso. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Timoteo ule wa kwanza sura ya 3 aya ya 16, tunaambiwa katika kujitunza, kulitunza kundi la Mungu, kutunza familia zetu, kutunza jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi, kutunzana ili tuweze kutenda kulingana na amri za Mwenyezi Mungu. Na katika ule waraka wa Mtume Petro wa kwanza kwa watu wote, ile sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5, tunaalikwa kuwa watu ambao tunajiweka chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kutenda kulingana na mapenzi yake. Hivyo ndugu mtazamaji, tuombe neema na baraka za Mungu Mwenyezi Katika kipindi hiki cha novena ya Roho Mtakatifu na tunapoomba paji la nguvu, tujaliwe tuwe na nguvu kwanza ya kuwa na umoja kati yetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, pamoja na sehemu zetu za kazi. Pili, tuwe watu ambao tunatunzana sisi kwa sisi katika afya ya kiroho kwa kukumbushana majukumu ambayo tunahitaji kuyatenda katika jumuiya zetu, katika sehemu zetu mbalimbali za kazi, katika ngazi ya parokia, kanda, kigango na hata jumuiya ndogo ndogo. Watu wengi tumekuwa tunakwepa majukumu ya kiroho tukisema fulani atafanya. Katika hayo tunakuwa tunategemea fulani atafanya, na fulani asipofanya ndipo tunakuwa tunadidimia katika maisha yetu. Na la pili, ninawaalika tuwe watu ambao daima tunaombeana katika utume wetu, katika kazi zetu, ili tuweze kufanikisha kazi ya Mwenyezi Mungu na kulichunga kundi la Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.